Okay, kwenye box hii leo tutazame mazuri ambayo yamefanywa na baadhi ya wachezaji, lakini hapa tunaelekea mitaa ya Msimbazi, Kariakoo, yalipo maskani ya kikosi cha Simba Sport Club, na hapo tunadadavua kwa uzuri. Damiano, tutazame goalkeeper ambaye amefanya vizuri akiwa na Simba.
Sawa.
Yaani ukigusa Simba ukasema huyu ni sehemu ya mafanikio ya Simba ya msimu fulani na kwenye ligi hii na hivi na hivi na hivi.
Mm.
Basi mimi nakupa huwa sana, tuangalie sasa.
Mhm.
Simba imewahi kuwa na magolikipa wengi sana. Ukirudi miaka nyuma huko akina Ivo Mapunda, akina nani, akina Juma Kaseja, lakini sisi tusiwatazame sana hao.
Sawa.
Tuje kwenye misimu mitano sita iliyopita na tutupie jicho baadhi ya magolikipa ambao wamekuwa na kikosi cha Simba wamefanya nini, na utaniambia nani ambayo unaenda naye.
Sawa.
Tuanze kwa kutazama magolikipa hao. Tuna mtu mmoja anaitwa Ayub Raklet, amekuja pale Simba, amecheza mechi kadhaa.
Mm.
Huyu tunaweza tukamweka kwenye kifungu ama kwenye fungu kwamba huyu ni golikipa bora.
Golikipa Yakub
Yakub. Ni Ayub Raklet.
Ayubu okay, Ayubu sidhani kwa sababu hakuwa na mafanikio ambayo wengine waliyapata, na tumeona katika uchezaji wa Simba hakuwa ana mafanikio sana zaidi, alikuwa anaumwa majeraha mengi na hapa na pale, lakini yeye alikuwa ni miongoni mwa kutengeneza safari ya mafanikio ya Simba, lakini katika mafanikio yale kwa ujumla ambayo imetengeneza status ya Simba nadhani hayupo.
Okay. Musa Kamara amefika na Simba hadi fainali ya kombe la shirikisho barani Afrika.
Mm.
Tumpe maua yake kwamba huyu ni best katika misimu mitano hii, misimu mitano ama sita ambayo Simba imeshiriki kwenye michuano mbalimbali. Je, tumpe hilo taj kwamba yeye anastahili kwa best goalkeeper?
Kamara
Himid
Kamara ana misimu mingapi mpaka sasa hivi?
ana msimu kama mmoja.
Ana msimu mmoja ulioisha hapa, lakini katika msimu mmoja ameifanikisha klabu ya Simba kufika fainali ya kombe la shirikisho.
Yeah. Ya kombe la shirikisho.
Amechomoa michomo mengi sana. Okay, no, bado bado
Bado hujapata unachokitaka.
bado.
Sawa, kuna mwamba mmoja anaitwa Aishi Salum Manula. Huyu anastahili kwa best goalkeeper ambaye amewahi kuitumikia kikosi cha Simba kwa misimu hii.
Yes, yes, yes. Mm.
Hasa kwa nini umemchagua Manula ambaye amecheza kwenye michuano kadhaa, lakini ukiangalia michuano hii kubwa kama shirikisho, huyu amefika lakini Manula hakufika. Nini ambacho kimekuvutia kwa Manula hasa? Utupe karata yako kwenye box na kusema huyu ni best.
Okay. Moja ya swali kubwa na moja ya swali zuri ambalo wanandinga wana michezo, wadau wa soka wanatakiwa kuelewa ni kutofautisha watu ambao wamechangia mafanikio, lakini watu ambao wameyatengeneza mafanikio.
Yeah. Okay.
Ukimzungumzia Aishi Salum Manula unazungumzia Air Tanzania, yaani unazungumzia mchezaji ambaye amefanya vizuri sana katika misimu yake, amefanya vizuri katika michezo ambayo amecheza akiwa Simba, amefanya vizuri katika mafanikio ya Simba.
Yeah. Yeah.
Misimu minne Simba ameibuka champions wa title ya ligi kuu, na yote hiyo alikuwa na nani? Alikuwa na Aishi Salum Manula. Mm? Ametoka Azam, amekuja Simba akiwa ni golikipa ambaye yuko vizuri, ana uwezo wa kukomboa na kusababisha mashambulizi ya kushtukiza kwa viungo pale katikati.
Yeah.
Anaweza kucheza half space ya kuweza kujilinda zaidi na kutengeneza mashambulizi kupitia mabeki wake. Kwa hiyo ni moja ya magolikipa waliopita Simba kwa misimu hii mitatu minne mitano kufanya vizuri na kuchangia mafanikio kwa 100% na yeye akihusika katika mafanikio hayo. Misimu minne mfululizo wamechukua title ligi kuu, lakini pia walichukua FA, walichukua kombe la ngao ya jamii walichukua, lakini pia walichukua kombe la Mapinduzi Zanzibar. Kwa hiyo unaizungumzia Simba ambayo ilikuwa ina mafanikio kwa misimu minne mitano kwa miaka hivi karibuni, huwezi kuliacha jina la Aishi Salum Manula.
Yeah. Kabisa.
Yeye ameisaidia Simba kama club, lakini amesaidia pia timu ya taifa ya Tanzania. Mafanikio mengi ambayo ameyatengeneza katika miaka ya mitano minne mpaka sita ya hivi karibuni. Ni moja ya magolikipa ambaye ameisaidia Tanzania kushiriki AFCON. Huwezi kuliacha jina hili nje ya mafanikio, ama sivyo?
Yeah.
Aishi ameisaidia Tanzania kucheza AFCON.
Kabisa.
Sahihi hapo.
Iko sahihi.
Ameisaidia Tanzania kucheza AFCON, lakini pia ameisaidia Tanzania kushiriki kinyang'anyiro cha kufuzu AFCON. Hizo ni vitu viwili tofauti. Na pia ameisaidia Tanzania katika mashindano ya CECAFA. Kwa hiyo ni moja ya magolikipa ambao wanafanya vizuri mpaka hivi sasa. Though sasa kwa sasa hivi hayuko Simba, yuko Azam, timu yake ya zamani ambayo ndo alitokea pale kabla hajakuja Simba.
Yeah. Kabisa.
Lakini unaona umuhimu wake sasa hivi kwa sababu kwa golikipa ambaye yuko Simba sasa hivi bado hatujaona ile football ambayo tumeizoea kwa Aish. Hatujaona mchanganyiko, maelewano na mabeki, lakini pia kudumu katika mtindo ambao au falsafa ambayo mwalimu anaihusudu na kuitumia katika mechi tofauti tofauti. Kwa hiyo kwangu katika hao ambao umeorodhesha, mimi nitaondoka na Air Tanzania Manula.
Yeah. Okay, tumalizie hapo. Manula pia alipitia kwenye wakati wa majeraha, lakini unaonekana mashabiki kupoteza imani na Aishi Manula kutokana na pengine akizungumza kwamba labda kuna mechi fulani alifanya vibaya hivi.
Yes.
Kwa soka letu tumalizie hapo, hasa tukimwangazia Aishi Manula.
Naam.
Tunatazama mchezaji anapofanya vizuri tunakuwa rafiki na undugu ama na tunampenda, tunamuimba kwenye vijiwe hata kwenye siku ya mechi husika. Lakini mchezaji akifanya vibaya, kumekuwa na hii hali kwamba anaanza kubaguliwa, anaanza kuwekwa benchi na mambo mengine. Hii imemwathiri kwa kiasi gani Aishi Manula hadi sasa? Simba akatoka, Azam pia bado hajafiti kabisa kusema namba moja ya kudumu pale. Nini kimemwathiri kwa kiasi gani hiki kitu ambacho kilimtokea Aishi Manula?
Kweli hakuna binadamu ambaye hapendi kusifiwa, hakuna binadamu ambaye hapendi kupewa credit zake akiwa hai. Na ndio maana kila siku tunapendaga kusema msifie mtu angali bado yuko hai.
Msifie mtu
Kwa nini?
kabisa.
Hiyo inatengeneza mazingira mazuri hata ya kumwamsha pale ambako ameona anakata tamaa. Mechi ambayo imemtoa Aish pale Simba ni mechi dhidi ya Yanga.
Ile ya 5-1.
Yes, 5-1. Wakina Max Nzengeli, Yanga ya moto, Yanga ya moto kweli kweli ya Mwalimu Gamondi, ambayo haikupi hata muda wa kuweza kutumia mpira. Sasa kitu ambacho watu walikuwa waelewi, Yanga ile kumfunga tu Simba goli 5. Yanga ile ilifunga opponent wengi goli 5.
Yeah.
Timu kama JKT Dodoma walichezea kweli kweli Coastal.
Lakini watu kiliwauma ile mtani. Unaona mtani.
Yeah, yes. Unapofunga katika mechi hizi na Simba na Yanga, hizi mechi ni mechi kubwa na zinatengeneza profile, lakini pia zinakutengenezea wewe picha kwa msimu huo husika utakuwaje.
Yeah.
Ile mechi ilichezwa siku moja, lakini utani ule ulidumu msimu mzima na msimu uliofuata wote.
Yeah. Mabango kule.
Watu walitengeneza mabango kusema, baadhi ya viongozi tuliona walijiuzuru, wengine wakaachishwa kazi. Matokeo yalikuwa ni makubwa kweli kweli, makubwa sana kuliko kuwekeza katika mechi hiyo.
Yeah.
Kwa hiyo unaona ni jambo kubwa ambalo hivi vilabu viwili vinabeba. Lakini mtazamo wangu ambao nadhani tunatakiwa tujifunze na tubadilike ni kwa mashabiki wa hizi timu mbili.
Yeah.
Unajua magolikipa ambao wanapita Yanga au wachezaji wanaopita Yanga wakiwa hawafanyi vizuri, kusema inakuwa ni kidogo sana.
Ndio.
Mashabiki wa Yanga wana uwezo wa kuvumilia na kumtetea mchezaji wao na wachezaji wao hata wanapokuja kwenye kipindi cha kufanya vibaya. Lakini imekuwa ni tofauti kwenye klabu ya Simba. Mchezaji anapofanya vibaya haionekani ni moja ya sehemu ya kazi yake ambayo siku hiyo amefanya vibaya. Inaonekana kama siku mbaya kazini, lakini inaonekana kama amegushi tu au amepokea ongo, bahasha.
Siku mbaya kazini wasema.
Unakumbuka ule msimu bahasha ilitambaa kweli kweli kwamba amepokea bahasha Manula Manula. No, tunasahau kwamba ni moja ya kazi mbaya siku hiyo akiwa kazini, ni moja ya siku ambayo yeye mwenyewe hakuitarajia, ni moja ya siku ambayo imeangukia katika upande wa kushoto. Umeona bwana? Kwa hiyo sisi kama wadau wa soka, mashabiki, tunatakiwa tuelewe pia hilo, tusibebe tu kwamba mtu fulani aliuza mechi, alifanya hivi.
Yeah.
Hapana, ila tuangalie kwa namna nyingine kwamba imekuwaje.
Mbona vitu vimetokea hivi? Kwa sababu uliona hata mabeki, kama mabeki wana uwezo wa kukaba, viungo wana uwezo wa kuzuia vizuri.
Yeah. Mm.
Tumeona Ngoma kipindi kile alikuwa amechoka kweli kweli, wakina Kanute.
Yeah. Maana hawa pia wanasapotiana na golikipa.
Yes, uwezo au pia kwa hiyo huwezi kumlaumu golikipa kwa sababu golikipa ni mtu wa mwisho.
Mm. Unapomlaumu golikipa maana yake hawa wamepitwa. Mm. Mm.
Yaani yeye ukimpita golikipa ni goli, ama sivyo?
Yeah.
Lakini ukipata viungo ambao wanazuia kwenye half space yao na zone 14 pale, ina maana inapelekea golikipa kuwa salama zaidi na madefender kucheza katika nafasi zao kwa wakati sahihi.
Mm. Mm. Kabisa. Mm.
Inamtengenezea usalama wa kuaminika golikipa, anajua kwamba mimi nijiweke wapi.
Mm.
Umeona?
Yeah.
Lakini viungo wanaposhindwa kuzuia, mabeki nao wanaposhindwa kuzuia, inatengeneza presha kubwa kwa washambuliaji pembeni na katikati kupitisha mipira ambayo inasababisha magoli.
Mm.
Umeona? Kwa hiyo Yanga ile ilikuwa ni ya moto, si kwa Simba tu kufunga goli 5, walifunga goli 5 wengi, walifunga goli 4 wengi, walifunga goli 3 wengi, kuna wengine wakashindwa pia kupata matokeo.
Yeah. Mm. Yeah.
Lakini imekuja vice versa na kuonekana Manula alipewa bahasha na nini na nini, maneno yakawa mengi, mwisho wa siku akaondoka Simba. Lakini sasa hivi tunamhitaji katika kikosi cha Simba kuweza kufanya haya ambayo sasa hivi yanaendelea.
Mm. Mm.
Umeona, baadhi ya watu nimewasikia wanalalamika lile gap linaonekana kwamba Manula angekuwepo, lakini tunajua hiyo kwa sababu tumepata golikipa ambaye hawezi kuyafanya ambayo alikuwa anafanya Manula.
Lile gap linaonekana pale.
Kwa hiyo kwa magolikipa ambao kwenye miaka hivi karibuni wa Simba walifanya vizuri, mimi naondoka na Aishi Salum Manula, Air Tanzania
Kabisa. Mm. Bana Damiano, shukrani sana kwa kumchagua Aishi Manula na umezungumza sababu, na pasi na shaka mtazamaji wa Kemgongo TV ameweza kuelewa kwa uzuri, lakini umetukumbusha kitu cha msingi sana kwamba mashabiki wasiamini kwamba wachezaji ama magolikipa ama wachezaji kwamba kila siku watakuwa anatoa hicho hicho.
kabisa. Naam. Yes, kabisa.
Mmoja kuulizwa alifanya vibaya sana kwenye mchezo mmoja, akaulizwa kwa nini kwenye huu mchezo umecheza vibaya kiasi hiki, haujafunga kama ambavyo watu walitaraji utafunga.
Ndio. Tumekuzoea.
Tumekuzoea hivi, mbona leo hujaonekana umekabika vizuri? Akasema siku zote daraja la mtu linabakia pale pale, lakini fomu ya siku ama mchezo husika unakuwa na fomu yake. Akasema class always is permanent but form is temporary.
It's temporary.
Akazungumza kitu cha msingi, leo utacheza hivi, kesho utakuwa hivi.
Inabadilika badilika kutokana na siku husika. Sahihi kabisa.
Kwa sio kila siku ukalili kwamba wewe alicheza hivi itakuwa hivi.
Na hapo hapo kwa kuongezea, kuna baadhi ya wachezaji wakubwa duniani wanafungwa, unaona kabisa siku hii mchezaji huyu hayuko katika mchezo.
Mm. Yeah. Mm. Mm.
Wakina Lionel Messi unaona kabisa kuna siku ya timu yake Barcelona inafungwa, na yeye yumo ndani.
Dai Mm.
Alifungwa na Chelsea katika Champions League nusu finali.
Mm.
Chelsea ambayo ilikuwa haitegemewi na mtu yote kama anaweza kuifunga Barcelona.
Yeah. Mm.
Chelsea ameifunga Barcelona na mwisho wa siku akaibuka bingwa wa Champions League 2012. Kwa hiyo hata kina Cristiano Ronaldo wanafungwa wakiwa katika moment ambayo unaona kabisa siku ya leo hawezi kutoa mchango wowote.
Mm.
Tunaona katika michezo tofauti tofauti wachezaji wengi wanapata ajali kazini. Kwa hiyo hii nadhani isitaabishe watu na isitengeneze confuse zile ambazo mashabiki wanaamini kwamba ukipoteza basi wewe unaonekana mbaya, umepokea ongo labda bahasha.
Mm. Mm. Unaonekana kama mbaya.
No, isiwe hivyo, lakini haya mambo yanatokea ukiwa sehemu yoyote ya kazi.
Mm. Bana, kushukuru sana mtazamaji wa Kemgongo TV. Tunafika tamati mwa kipindi chetu kizuri ambacho kilikuwa kinaangazia habari za kimichezo. Tumeamulika mengi hasa kwenye masuala ya kickoff. Tumezungumza kuhusiana na Taifa Stars headline, tumegusa kuhusiana na Yakubu Suleimani mlinda mlango wa kikosi cha Simba Sport Club, lakini hapa kwenye kipengele cha ndani ya box tumeangazia magolikipa ambao wamefanya vizuri wakiwa na Simba Sport Club, hasa tukimulika mmoja ambaye ni mzuri zaidi, na Damiano hapa amekugusia na kuambia Aishi Salum Manula kwake anaona ni best. Kwa niaba ya mwenzangu Damiano Haula ambaye ni mchambuzi wa masuala kabumbu, tulikuwa naye hapa studio, lakini nikwambie nyuma ya kamera amesimama Nathaniel Majani, mimi ni Charles Fabian. Hadi wakati mwingine, endelea kutufuatilia Kemgongo TV.